Niliwahi kuzungumza tena hapa. Binti mmoja alikuwa house girl nyumbani kwa watu fulani wasomi. Na nikitamka wasomi, najua kabila moja hapa Tanzania, Washomile. Of course, you know, when I'm talking about this one, Professor Kilahama will understand it. Professor Kilahama ndiye anaweza kanielewa, hawezi kuelewa. Watu wengine wanaweza kashindwa kuelewa, lakini Kilahama atanielewa sawa sawa. Maprofesa wanaotoka huko Kagera, Bukoba, inakoeleweka. Kokubanza mu university wa. Sasa hii ilikuwa ni familia moja ambayo ni wasomi. Na kulikuwa kuna house girl ambaye aliishia darasa la 3 nyumbani kwao. Na kukawa kuna kijana ambaye na anafanya andiko lake la PhD. Na profesa ambaye ni baba yake huyo binti au baba wa nyumba, yule mwanafunzi anakujaga jioni kwa ajili ya kupitia andiko lake. House girl ni wale wanaotoka kwenye kabila la watu ambao wakisalimia wanapiga magoti kabisa hivi kusalimia shikamo. Alafu mle ndani kuna mabinti wasomi wamemaliza mu university wa South Africa, mu university wa huko Ulaya, mu university wa huko Marekani, sijui wapi. Alafu yule kijana anayefanya PhD akifika pale akiwasalimia wale wana hey hey. Yani I'm talking about self discipline. Kwa hiyo yule kijana, yule house girl anaenda, ametokea huko huko Makurunge, huko wapi huko. Sasa akifika pale anamtengenezea juisi, anamwambia profesa amelala, ataamka baadaye. Ameniambia ukifika nikupe chai ukae kule kwenye garden. Anaenda anampelekea na gazeti, kama utakaa hapa, sema mimi na andiko langu linasoma soma. Anaenda kila saa. Alafu wale wengine sasa wana laptop vyao, wana visimu vyao vya kupanguza na hivyo vitu vingine vingine mlivyo navyo, wanapita hai. Na wako nyumbani wamevaa vinguo havieleweki vinakotokea vinakoishia, huwezi kujua. My God. Sasa yule jamaa akafika mahali, ni kijana anataka kuoa. Kwa hiyo akamchumbia yule house girl, akamfuata inbox. Mchekage muongeze maisha jamani hapa duniani. Ka. Basi akamfuata inbox akamchumbia. Yule akamwambia, mimi siwezi kuolewa na wewe, sijasoma, sijui hata. Mimi sijafika hata darasa la 7. Akamwambia, nimekupenda. Akamwambia, mbona nisikushauri? Oh, wasomi wenzao wanasema hao sio namba zao hazisomeki. Yaani hata nikijaribu kuingiza password haingii. Kwa hiyo baadaye akamwambia profesa kwamba nitakuja, nimeona binti nyumbani kwako na nitaleta barua ya posa. Profesa aseme nini kwa mwanafunzi wake ambaye anamfanyia PhD? Akamwambia, okay, you did good. I think umeamua vizuri na of course utakuwa unaendelea vizuri na mimi nitaendelea kuwaangalia. Kwa hiyo siku ya barua sasa, surprise, akaleta barua ya jina la house girl. Wamekuja watu na posa na barua. Profesa akasoma, akabadilisha miwani, akaona hii miwani ina matatizo hii. Akasoma tena, akakuta ni house girl, akamuita yule kijana akamwambia, kuna nini, is there any confusion? Akamwambia umechanganyikiwa, kuna namna ambavyo umechanganya majina ya mabinti zangu. Of course huyu ni fulani amemaliza chuo kikuu kwa masters program, university ya Marekani, Washington DC, sijui university gani. Huyu amemaliza South Africa, huyu amemaliza Canada. Hawa ndio nilionao hapa. Lakini hili jina uliloleta, wajumbe, hili jina uliloleta sio. Akamwambia profesa, hilo jina nilokuletea ndilo lenyewe. Najua kabisa huyu ni house girl. Akamwambia basi mpaka hapa mahari imeahirishwa. Mahari imeahirishwa kwa muda na barua haitasomwa mpaka tupate wazazi wa house girl huyu. Alafu pia you need a counseling.
You have to be counseled. Lazima ushauriwe navyoonekana umekurupuka. Utaenda, unajua hata hajafika darasa la 7. Ungeniuliza nikushauri, akamwambia umenishauri kwenye andiko, lakini kwa habari ya mke, moyo wangu unanishauri. Moyo wangu unanishauri. Hayo makofi hayatoshi, piga yanayoeleweka. Haleluya. Kwa hiyo kimsingi baadaye, kimsingi in short, ndoa ilifungwa, yule binti akaolewa na yule bwana akiwa hajamaliza darasa la 7. Lakini alipoolewa baada ya ndoa tu akamwambia, mimi na kiu ya kusoma, naweza kusoma. Kwa hiyo akampeleka shule, akaanza kidogo kidogo, mdogo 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 mdogo. Lakini ninavyohubiri hapa, yule binti alikuja kumaliza darasa la 7, akamaliza form 4 akafaulu, akamaliza form 5 na 6 akafaulu, akapata degree ya kwanza akafaulu, masters, na leo ni profesa. Wako Marekani wote wawili. Sasa nazungumza juu ya discipline, uchumi na nidhamu, au nidhamu inayoleta uchumi katika maisha ya mtu, au napozungumza juu ya maadili na uchumi. Sasa kile nataka kuzungumza hapa ni nini? Hebu punga mkono hapa wale wanaoniona hapa. Niangalie mimi mchungaji wenu. Bwana asifiwe. Hebu punga mkono tena pamoja na mimi. Haleluya. Sasa kilichotokea ni kwamba baadaye wale mabinti hawakupata ndoa, hawakupata maisha mazuri, waliishia na hizo degree za masters. Waliishi hivyo kwa sababu ya discipline ndogo tu ya salamu, nidhamu binafsi. Na baadaye huyu dada amekuwa ni profesa, na nilipofika Marekani nikakutana naye, akaniambia, sasa mchungaji, huu ndio muujiza wangu, niko hapa, lakini huwezi kuamini, wale dada zangu ambao nilikuwa nafanya kazi kwao leo hawana maisha, wamepigwa kiuchumi, wamezalishwa zalishwa ovyo. Mimi hapa nilipo nasomesha watoto wao, na wale maprofesa ambao nilikuwa housegirl nyumbani kwao, wale wazee ndio mimi nawapeleka hospitali, bima za afya, maisha yao. Self discipline, nidhamu binafsi na uchumi. Hebu punga mkono wako pamoja nami, alafu mpiga makofi yanayoeleweka. Haleluya.